Polisi mkoani Mbeya inawashikilia watuhumiwa watatu. Wa kwanza anaitwa Jobu Masangano, ana miaka 40, mfanyabiashara na mkazi wa Pambogo. Wa pili ni John Yohani Muhule, huyu ni mkazi wa Pambogo, na watatu ni Tizo Ilango, huyu ni mkazi wa Nanenane. Watuhumiwa hao walikamatwa katika msako uliofanyika maeneo ya Nanenane kata ya Isese tarafa ya Sisimba jijini Mbeya tarehe 30 mwezi wa 5 mwaka 2021 majira ya saa 9 mchana baada ya kuchukua shilingi milioni 20 toka kwa mwalimu mstaafu Gadi Mbwambo, ana miaka 54, mkazi wa Ikuti jijini Mbeya, ambazo ni sehemu ya mafao yake, wakidai kuwa fedha hizo wataziwekea ulinzi asizitumie vibaya na zitazaa maradufu. Lakini katika upekuzi tuliofanya watuhumiwa tuliwakuta wakiwa na makopo ya aina mbalimbali yenye dawa za kienyeji kama mnavyoona. Tumewakuta na vibuyu na chungu, tumewakuta na mizizi ya miti tofauti, tukawakuta na kanzu mbili, vitambaa vyekundu, fimbo yenye shanga, mifuko miwili yenye nembo ya NMB tawi la Mount Loleza kama mnavyoiona kwenye gari letu lile, pamoja na gari moja namba T 289 BPG Toyota Cresta. Hiyo ni hiyo iliyoko hapo. Watuhumiwa hawa walitumia swala la ulaghai kumlaghai mwalimu mstaafu, wakachukua fedha zake kwa madai kwamba fedha hizo zitazaa maradufu na watazilinda zisiweze kupokea. Mwalimu yule alipewa pensheni yake ya milioni 50. Kachukua milioni 20 kapeleka kule kwa mganga. Waganga hao wakapokea fedha zile na mpaka leo hawajampa zile fedha. Sisi jeshi la polisi tunasema lengo letu ni kuzuia watu wasidhulumike. Sisi tunachukulia kwamba hawa sio waganga. Hawa lengo lao ni kuwadhulumu wale watu. Sasa tunawashikilia ili waweze kurudisha fedha hizo za mwalimu, mwalimu aweze kufurahia maisha yake.
Ni watu wa tiba asili. Kweli nikaenda nikatibiwa, ilikuwa tarehe 20 mwezi wa 12 mwaka jana. Lakini katika mazungumzo yetu mimi na wao wakasema wewe ni nani? Nikamwambia mimi ni mwalimu mstaafu. Kwa hiyo kama wewe ni mwalimu mstaafu mafao yako umeshapata? Nikamwambia hapana, sijapata. Akasema sisi tunaweza tukalisogeza jina lako likawa mbele zaidi na ukapata mafao yako.
Jumla umewapa shilingi ngapi?
Milioni 20.
Milioni 20.
Ndio.
Wameshakurudishia hela zako?
Hapana.
Mpaka leo bado.
Mpaka leo bado. Tulienda, hakuna matibabu ambayo yamefanywa akiwa mtu peke yake. Mambo yote tulikuwa tunaenda pamoja ofisini tukiwa wawili. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho yeye hakielewi na mimi sikielewi.
Masangano.
Ndio hicho hicho.
Hawa mabwana ni kweli walikuja kutibiwa. Jobu Masangano. Ni kweli walikuja kutibiwa, alianza mama akiwa siku zake haziendi. Baada ya siku zake haziendi kwa muda wa miaka 5 tulimpa dawa, siku za hizi zikaanza kwenda. Akaja mwanaume naye alikuwa akidondoka kifafa, tukamtibu. Aliahidi kwamba baada ya kupata kinua mgongo angetupa zawadi. Kwa hiyo alichokifanya alileta zawadi baada ya makubaliano, aliahidi yeye mwenyewe.
Okay.
Alitoa milioni 14.
14.
Ndiyo baba. Hapana. Alileta 7 mara ya kwanza, 7 mara ya pili.
Mbona wewe unasema hujui kitu?
Mimi nilikuwa naongea tu, nilikuwa naongea mengine, sijasema hayo.
Huyu wa kwetu.
Kwa hiyo 14 ndio mlizochukua.
Na yeye mwenyewe aliahidi kuzileta hizo baada ya kutoka. Aliahidi yeye mwenyewe baba, na alipona kweli. Mke wake alikuwa na hedhi na yule alikuwa anadondoka kifafa.